Mkurugenzi wa idara ya uchapishaji kanda ya Bariadi. Leo ni siku ya pekee, ni siku ya furaha ambayo Mungu ametuwezesha kujenga nyumba kubwa ya uchapaji, na siku ya leo ni siku ya tukio maalum kuwekwa jiwe la msingi na mchungaji wetu Pastor Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa union yetu. Tunamshukuru Mungu sana kufikia siku ya leo. Bwana, jina lako litukuzwe.
Yes.
Ndugu wageni rasmi, ni vijana wa Kanda ya Bariadi Kaskazini watawapisha askofu, watatoa heshima, tutasaini kitabu cha wageni. Tunaomba ukubali wetu.
Yes.
Jamani, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jengo hili la ofisi ya yangu tu. Kabla hatujaenda kule, ningewatia moyo kuwa kadri tunavyoendelea kujenga hivi, lakini tungemwomba Yesu ajenge mioyo yetu ili hatimaye atakaporudi, hata kama majengo kama haya hayaendi mbinguni, lakini sisi wenyewe tuchukuliwe tuweze kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana.
Wakiongozwa na Pathfinder wanaelekea kwenda kusaini katika ofisi maalum ya mchungaji idara ya uchapishaji SDA. Naam.
Wainjilisti wa vitabu, baada ya kuwa wamemaliza waimbaji hawa, mtakuja kwa ajili ya kuweza kuleta wimbo maalum kabisa mkiwa na furaha kwa ajili ya tukio la leo.
Haleluya! Hebu tuwapungie mikono waimbaji hawa. Hakika tumebarikiwa na ujumbe wao ya kwamba katika mji safi kabisa. Jamani.
Tanzania Adventist Press, Mungu ametuita kazini kutoa nuru ulimwenguni, vipofu wa kiroho waone. Tanzania Adventist Press, Mungu ametuita kazini kutoa nuru ulimwenguni, vipofu wa kiroho waone.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni. Hivi leo tunashuhudia vitabu vingi vimesambazwa na kuwaleta kondoo wale waliopotelea porini. Hivi leo tunashuhudia vitabu vingi vimesambazwa na kuwaleta kondoo wale waliopotelea porini.
waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza
Sijasoma neno fupi kwa jioni hii, niseme tu kwamba nina mambo matatu ya kuzungumza dakika chache hizi. Jambo la kwanza ni pongezi na shukrani kwenu. Jambo la pili nitakalozungumzia ni kuhusu kitendo kilichofanyika sasa hivi ambacho mwenyekiti wa union amekifanya. Na jambo la tatu tutazungumzia kuhusu kitendo hicho hicho, lakini mambo gani tuweze kuyafanya yaliyo mbele yetu. Jambo la kwanza ni wapongeze sana, hasa nianze na wenyeji wa Bariadi kwenye kanisa hili. Nilipofika hapa nikaona mabadiliko makubwa yanaendelea. Kuna wakati nilikuja kanisa lilikuwa halijafikia kiwango hicho. Hongereni sana kwa kanisa lenye viwango. Kwa uelewa wangu limekidhi viwango vyote, kwa sababu nilipokuwa naangalia mwenyekiti, limejengwa kiusalama zaidi, maana halijazibwa na nondo nyingi. Kwa hiyo ikitokea disaster yoyote ya hali ya asili, tetemeko nini, watu wanatoroka haraka. Kwa hiyo kama itatokea kuanguka, wanakuwa watu wametoka. Ukitokea, hatusemi itatokea, ukitokea moto mnatoroka wote. Kwa hiyo limekaa kiusalama zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Maana kuna mahali fulani nilikwenda nikakuta kanisa limejengwa wakaweka nondo madirisha yote, halafu kama haitoshi wakaweka wire mesh madirisha yote, wakaweka na ule wa mbu. Sasa nikawaambia hivi, mnalala humu? Kwanza mnajinyima hewa bure, halafu mnajihatarisha bure. Halafu ilikuwa na mlango mmoja, mlango mwingine huko nyuma huko ni wa viongozi tu wa kutokea wakati wa kujiandaa. Ilibidi wabomoe mwingine, lakini sasa hapa mmeingia hasara isiyo na maana yoyote, gharama isiyo na maana. Hamlali humu, mnaweka mbu nani, mnakuja mchana hapa mnaondoka. Sasa mbu za nini? Kwa hiyo ni kwa sababu hawakuelewa, lakini hapa iko katika viwango vinavyotakiwa. Bwana abariki sana. Unajua kitu kikitengeneza kizuri kinakudai kizuri zaidi. Kwa hiyo mlengo yuko wapi? Sasa hivyo viti vya plastiki usipeleke huko. Nitakulangia kanisa kwamba unanidhalilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wainjilisti wa mitaa walivyokaa wamenawiri. Hawa hili ni jeshi zuri sana, kwa sababu ni watu ambao wanakwenda nyumba kwa nyumba, wanapenya mahali ambapo wakati mwingine sisi wahubiri wa kupayuka hatufiki, lakini hawa wanaingia. Bwana wabariki sana. Niwapongeze na kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imeanza ya ujenzi wa ofisi. Ni ofisi au ni nini? Ni ofisi ya publishing, ya uchapishaji, ambapo huduma zote zitafanyika. Ni njozi nzuri, ni maono mazuri yenye kuleta ufanisi na maendeleo makubwa kwa kazi ya Bwana. Ni washukuru ninyi nyote na kiongozi wenu, lakini washukuru na viongozi wa Southern Nyanza Conference, maana umetajwa kwenye taarifa, umehusika kikamilifu sana. Na hii inaonyesha ushirikiano na kuweza kuangalia kila nyanja ya kazi ya kanisa inavyoendelea. Bwana wabariki sana viongozi wa Southern Nyanza Conference kwa timu yote pamoja na kamati ambayo imeweza kukubaliana na ujenzi huu. Baada ya hapo, tunamshukuru na mwenyekiti wa union kwa kuweka jiwe la nini? La msingi. Siku nyingi nimekuwa nikijiuliza, hivi nani aliyeanzisha mfumo huu wa kuweka mawe ya msingi? Sijapata historia hiyo. Na maana yake ni nini?
Jiwe la msingi. Na ukienda pale hulioni, ila unaweza ukaona kaukuta kamejengwa kameandikwa. Sasa unajiuliza hilo ni jiwe au ni maana gani? Hivi maana yake ni nini? Hivi ilianza lini? Sijapata katika historia ambayo ninafuatilia fuatilia. Mimi huwa napenda kufuatilia hivi historia ya mambo kadhaa, lakini sijawahi kukutana nalo. Kama kuna mtu aliyewahi kukutana kwamba jiwe la msingi la kwanza duniani lilianza kuwekwa hapa, nisijaliona kwamba ni kwa sababu gani liliwekwa. Lakini ninaposoma kwenye Biblia ninakutana na taarifa za uwekaji wa jiwe wa msingi, na hiyo naiona ni kuweka jiwe la nini? La msingi. Na ukiangalia Biblia yako, kama unazo Biblia za kisasa, ukisema tu jiwe la msingi, utakutana nalo kwenye Biblia limeandikwa jiwe la msingi. Sura ya 6 na mstari wa 37 na 38. Mafungu mawili hayo yanaelezea jambo linalohusiana na tukio la leo. Inasema, katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa nini? Msingi, katika mwezi wa Zivu. Sasa msingi unajengwa na nini? Kwa kawaida msingi, hata hiyo ukisoma kule nyuma ukirudi, ni jiwe, ni mawe. Ukatiwa, anasema katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa msingi katika mwezi wa Zivu. Fungu linalofuata anasema hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha, mambo yake yote na sharti zake zote. Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika nini? Kuijenga. Bwana sifiwe sana. Tunaposema tunaweka jiwe la msingi, tafasiri yake na maana yake ni kwamba ujenzi wa jengo la aina yoyote lile, liwe la nyumba yako, liwe la nyumba ya Bwana, ofisi ya kazi ya Mungu, ni kwamba jiwe hilo ni kitambulisho kwamba jengo hili linatambulika rasmi na taasisi hiyo. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Ni kutambuliwa rasmi na mfumo wa taasisi hiyo ya kwamba huu ujenzi ni halali. Bwana asifiwe. Unatambuliwa na umekidhi masharti yake yote, na sasa na ndio maana hauwezi ukawekwa na mtu yeyote yule. Tunayoona pale, sio kila mtu anaweka. Lazima awe kiongozi anayetambulika katika taasisi, katika kanisa, anaweka. Kwa maana yake ni kutangaza kwamba jengo hili linatambuliwa rasmi na limekidhi masharti, limekidhi viwango vinavyotakiwa na limezingatia taratibu zote zinazotakiwa na mifumo yake na lina kumbukumbu zake zote zinazohitajika. Ndiyo maana yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio ruhusa rasmi, na itabaki jina la huyo aliyeweka pale siku zote, kwamba aliyerasimisha ujenzi huu ni Dr. Godwin Lekundayo. Nitasema hivyo, sio haifanyiki tu kama ili lionekane jina pale. Na wataishi wanadamu, wana maisha yao, hilo jengo lisilete shida. Ndio maana lazima kujiridhisha katika hali hiyo. Maana likijengwa jengo akaweka jiwe la msingi, halafu kumbe halina viwango likaanguka, ataulizwa, wewe si ndio uliweka jiwe la msingi hii, ulijiridhisha na taratibu za kisheria zote? Halo, au ninawachanganya? Mnanielewa? Kwa hiyo nitaka tuelimishane katika hilo. Kwa hiyo tunatambua. Kwa hiyo ina maana kwamba leo imetangazwa rasmi ya kwamba ujenzi umetambuliwa. Bwana asifiwe sana. Maana ndio utashangaa jiwe la msingi wakati nyumba imeezekwa. Haijalishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni utambuzi rasmi kwamba nyumba hiyo iweze kuendelea kujengwa.
Na ndio maana tumesikia hapa taarifa ikisomwa na kuletwa ombi rasmi la kiongozi na yeye kuunga mkono. Wasingejaribu kama asingeweka jiwe la nini la msingi. Sasa wana mamlaka na wao wana uhuru, wana haki ya kusema na tuunge mkono. Napenda tu kwa niaba ya mwenyekiti wa union au maofisa wote wa union, tutaunga mkono. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaongea pale kwa sababu tuko katika mwisho wa mwaka na mambo ya mahesabu yetu, maana jengo linahitaji fedha. Nimesikia kama fedha milioni 14, si ndio? Milioni 14, zaidi ya milioni 14 zinahitajika ili kukamilika. Tutaunga mkono, lakini hatutawaambia sasa hivi tunaenda kuangalia mahesabu yetu, lakini tutaunga mkono ambao mtafurahi. Maana mwenyekiti wa union ameweka na sisi tuko hapa tunashuhudia, na wengine lazima tuunge mkono, na tumetangaza kwamba tumetambua ujenzi huo, tutaunga mkono, na kwa hiyo tutawasiliana na baadaye hicho kitu kitakuja kitakachokuwa kimeweza kupatikana, lakini kitakuwa kitu cha maana chenye kuchangia, ingawa kinaweza kisimalize, lakini kitasaidia kwa sehemu kubwa. Bwana wabariki sana. Sasa kuna sehemu ya tatu napenda nizungumzie mambo sasa ya msingi. Tunapotambua ujenzi, mambo ya msingi ni kama yafuatayo. La kwanza kinachotakiwa ni kwamba tunahakikisha kwamba eneo ni halali, na ninajua ni halali, maana hili eneo ni letu siku zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hatuna wasiwasi. Lakini kama tulivyosoma fungu, jambo la pili, kama tulivyosoma fungu la Biblia hapa, ukianza ujenzi sharti umalize. Sharti ufanye nini? Umalize. Kwa hiyo kama tumeweka na mmemwita kiongozi wa union, ameweka jiwe la msingi, sharti mmalize. Hakuna cha kuweka jiwe la msingi alafu likabaki linaota uyoga na jina la kiongozi liko pale, tena mmeweka la dhahabu. Lazima sharti umalize. Ndio maana hata Biblia inasema katika muda sasa lazima limalizike. Hiyo ni sharti limalizike. Hiyo ni sharti la kwanza. Lakini la pili, lazima muwe na muda maalum. Msiweke miaka 100 liishi. Halitakuwa na tija yoyote. Mnalimaliza limeshazeeka. Lazima limalizike kwa muda mfupi kadiri iwezekanavyo. Na washukuru mmetangaza, maana nilikuwa nasikiliza kama haikunipita kwamba mnataka mmalize mwaka huu, si ndio? Taarifa yenu inasemaje? Mwaka huu. Kwa hiyo umebakiza wiki ngapi? 3. Na mmetamka mbele za Mungu, maana mngeona mngeshaisha hapo, mngesogeza, lakini mmetamka na halaiki imesikia na sisi tumesikia. Sisi nadhani tutawaletea Januari. Kwa sababu sasa hatutarudi, tutarudi mwisho mwisho, maana bado tuna rara ndefu, lakini tutawaletea. Hata kama mtakuwa mmelimaliza, basi mtaona namna ya kufanya. Nashukuru mmesema mwezi huu, mwaka huu. Kwa hiyo mtutangazie na sisi mtuambie kwamba ni wakati fulani. Sasa jambo linalofuata jingine, baada ya kuweka muda wa kumaliza na mmeshautaja ni mwaka huu 2020 na zimebaki ni wiki 3. Jambo linalofuata sasa baada ya kumalizika litafuata jiwe la pili kuliweka wakfu. Bwana asifiwe sana. Tuliweke wakfu, liwekwe tena jiwe hapo kwamba limekamilika, na linapokamilika katika hali hiyo, kwa mujibu wa Biblia tuliyosoma na sharti zake zote, kama ni furniture ziwepo, feni ziwepo, AC ziwepo, sharti yake yote, nini vinatakiwa mle, kama ni kabati viwe vimeshawekwa, kila kitu. Na hapo imekamilika, itakuwa imefanya nini? Imekamilika. Na hili tunaamini kwamba kwa nia mlioitia Na hadi mmefikia katika hatua hiyo na hatua ya leo ya kulirasimisha ujenzi huu maalum, Mungu naye amesikia na atawajaza. Kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Hajawahi. Kama tutasuasua, tutapitiliza, sio yeye, ni nani? Ni sisi. Kwa hiyo ninawasihi kwa neema ya Bwana, kama inavyosema fungu hili, tunapolimaliza kwa tarehe ambazo tunazitaja, basi tukamilishe vitu vyote na huduma itendeke, na wainjilisti hao wafanye kazi vizuri na watu wakabarikiwe kwa ajili ya huduma itakayotoka katika ofisi au katika nyumba hii ya uchapishaji. Niwabariki sana. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa wema wako na upendo wako, kwani umetupa nafasi na fursa ya kukujengea ofisi kwa ajili ya usambazaji wa vitabu kupitia watumishi wako wainjilisti. Kwa moyo wa dhati wamejitoa. Endelea kutunyoshea mkono wako wa baraka. Endelea kuongoza timu ya wainjilisti, timu ya viongozi wa kanisa na washiriki. Kazi hii itendeke na jina lako lipate kutukuzwa na huduma zifanyike kwa uzuri chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba ya kwamba mipango iliyo mbele yetu na hitaji iliyo mbele yetu utupatie, tuikamilishe. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amen.